Kila mmoja kwetu anajua nini ambacho anatakiwa kufanya kuelekea kwenye mchezo wa kesho, management, players pamoja na technical staff. Kwa hiyo swali ambalo umetoka kuuliza kwamba msimamo ulivyo umebanana banana kwamba inaweza ikatokea tukarudi chini ama vinginevyo, ndio maana nikakwambia sisi malengo yetu ni kwenda kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa pengine mara baada ya mchezo kukamilika ndio mnaweza mkaniuliza mmefanikiwa ama hamjafanikiwa. Kwa hiyo na hili liweze kutokea, njia pekee sisi ni kushinda mchezo wa kesho dhidi ya Singida. Kwa hatuna kingine ambacho cha kuambia zaidi ya kuambia kwamba tuko tayari kuhakikisha tunakwenda kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara kesho mara baada ya mchezo dhidi ya Singida.
Wetu dhidi ya Pamba Jiji, yapo mambo mawili ya kuyaainisha. Jambo la kwanza la msingi kabisa ni kuwakaribisha mashabiki wetu walioko ukanda huu na maeneo yote ya jirani wajitokeze kesho CCM Kirumba saa 10 jioni kuja kuishuhudia timu yao pendwa ya Singida Black Stars. Kwa mujibu wa taarifa ambazo niko nazo, Mwanza ni miongoni mwa mikoa ama majiji ambayo yana mashabiki wengi sana wa Singida Black Stars, na natarajia kesho watakuja kutusapoti kwa wingi uwanjani. Kila mtu ana shauku ya kumuona Clatous Chota Chama live. Najua wapo ndugu zetu hapa wanamuona kwenye TV tu. Sasa imekuja fursa ya kuja kumshuhudia Chama live. Wapo wenye shauku ya kumuona Khalid Aucho. Kesho wana fursa ya kumuona Khalid Aucho akicheza kwenye mchezo wetu dhidi ya Pamba Jiji pamoja na nyota wetu wengine wote. Lakini nitazungumza na ndugu yangu Moze pale mwisho tukishamalizana na mechi vizuri, DJ wake apige wimbo wa Mtoto Kautaka. Ngoma letu hilo, si ndio? Wana Mwanza tufurahi na Mtoto Kautaka baada ya kufanikiwa kupata matokeo mazuri inshallah. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kuligusia kuhusiana na mchezo huu, na hii iwe ni taarifa rasmi, ndugu zangu wanahabari, nisaidie kuifikisha vizuri. Kwenye kikosi cha Pamba Jiji kuna wachezaji wetu watatu. Kuna wachezaji ambao tuliwatoa kwa mkopo kwenda kwenye timu ya Pamba Jiji kwa lengo la kuendelea kuboresha viwango vyao. Sasa lipo ombi maalum ambalo lilitoka kwa uongozi wa klabu ya Pamba kuja kwa Singida Black Stars ikiomba wawatumie wachezaji hao kwenye mechi ya kesho. Ni kawaida kwamba unapokuwa umemtoa mchezaji kwa mkopo kwenda timu nyingine, mnapokutana wale wachezaji huwa hawachezi. Hiyo ni utaratibu wa kawaida kabisa. Lakini ombi hili lilipokuja kwetu tukamshirikisha kocha Miguel Gamondi na yeye akasema ruksa, wachezaji hao watumike kesho ili aangalie viwango vyao. Dirisha dogo linakaribia, si ndio? Na endapo wataonesha kiwango kizuri pamoja na ripoti nyingine ambazo kocha yuko nazo, basi huenda tukawarudisha kuja kwenye timu yetu dirisha dogo kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi. Wachezaji hao ni Najim Musa, Kelvin Nashon Naftari pamoja na Yonta Kamara. Hawa nyota wetu tumewaruhusu kulingana na ombi ambalo limekuja kutoka Pamba, na kesho wana uhuru wa kuwatumia kwenye mchezo huu. Ukisikia Singida hatuna baya, ndio kwenye mambo kama haya. Sisi linapokuja ombi kama hili tunaangalia zaidi aspect ya mchezaji, kumpa nafasi ya kuthibitisha ubora wake, na tunaamini wachezaji wetu kesho watautumia mchezo wa kesho kutuonesha kwamba tuliwapeleka Pamba kuongeza viwango vyao, kuipata nafasi zaidi ya kucheza, na wana kitu cha kuja kumshawishi kocha Miguel Gamondi.